Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mvutano unazidi kuendelea kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch kutokana na situation ambayo kila mmoja anayejua ya kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameibiwa nyimbo zake na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuleta maswali mengi sana, na kitu ambacho watu wengi wanajaji na wanajiuliza inakuwa kwa vipi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu waweze kufikia hatua mpaka ya kuweza kumwibia TanashaDonna Oketch nyimbo zake. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuibua maswali mengi sana, na kila mmoja akitaka kujaribu kuperuzi peruzi na kutaka kupata tathmini ya kwa nini yeye kama yeye amekuwa akikifanya kitu hicho hapo. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kigumu sana kila mmoja kuelewa, na kitu hiko hapo bana kimekuwa kikimake headline day after day kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimeendelea kutokea, kwa sababu vitu vile pale watu wengi hawajategemea kama kingeweza kutokea kitu kama kile pale cha TanashaDonna Oketch kuweza kuwashutumu WCB, nikimaanisha Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch mpaka kufikia hatua sasa ya kuweza kujibishana katika Instagram, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wasingeweza kuamini, lakini ndio hivyo kimetokea, na hiko kimetokea ni kwa sababu kuna kazi ndani yake, kwa sababu kazi kama kazi bana, tunajua ugumu wa kazi, tunajua ugumu wa kufikiria, wa kucreate kitu na kuweza kukaa, na ndio maana TanashaDonna Oketch amekuwa akionekana sana akiguswa na kitu hiki hapa ambacho kimeweza kutokea. All in all, TanashaDonna Oketch yupo sahihi katika kudai vitu vyake, kwa sababu kila mtu na kitu chake na kila mtu atasaidiwa na kitu chake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye eti atakuja kusaidiwa na kitu cha mwenzake, na ndio maana TanashaDonna Oketch tumemwona akisimamia katika misimamo yake, kwa sababu yeye kama yeye ana haki ya kuzungumza kile ambacho yeye kama yeye anaona kabisa amekuwa akionewa. Watu wengi wataweza kumkoti vibaya TanashaDonna Oketch, watu wengi wataweza kumtukana TanashaDonna Oketch, watu wengi wataweza kumuona TanashaDonna Oketch vile ambavyo alivyo, lakini tu lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch kama TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kuweza kuongelea chochote ambacho yeye anahisi kabisa ni mali yake. E bwana, hakuna uoga wala hakuna kushindwa ngoma ngodoigwa. E bwana, we ndio kauli za watu wa tauni hizo ambazo wanasemaga siku zote kwamba hakunaga kushindwa, no treat no surrender. Lazima uhakikishe kwamba unapigania haki yako mpaka unakufa. E bana, ndivyo ambavyo kauli za wapambanaji hizo hapo ndo zinavyosemaga, na TanashaDonna Oketch amebaki kuwa katika situation hiyo hapo na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye ni moja kati ya watu ambao wanaamini kabisa ama wanakubali kabisa ni lazima, ni sharti kabisa wao kama wao waweze kupigana haswa haswa na kuelewa kabisa kwamba wao wanaweza kufika pale ambapo wao kama wao wanaweza kufika. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu, ana kila haki ya yeye kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anafika ile sehemu ambayo watu wengi wanadhani kabisa hataweza kufika, but lazima afike. So ye kuclaim ama kuzungumzia chochote ambacho amekifanya Diamond na Zuchu ana kila sababu, kwa sababu haina maana yoyote ya yeye kumwogopa Diamond Platnumz wala kumwogopa Zuchu wala kuiogopa WCB, kwa sababu wale ni binadamu na wale ni wasanii kama alivyokuwa yeye TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo watu ambao watakuwa wanaongea mambo mengi sana kutokana na situation ambayo imetokea, wao wataendelea kuongea kwa sababu wao kama wao ni watu ambao Hawayahusu ama hakiwahusu chochote. Kwa hiyo wanaweza kuongea chochote ambacho wao kama wao watajisikia kuongea, lakini kitu tu ambacho unachotakiwa kukijua ni kwamba kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana mipango yake na kila mtu hula kutokana na jasho lake. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch yeye kama yeye akiongea vitu kama hivyo ana uhakika na anachoongea, na ndio maana akaongea, na angeropoka asingeweza kuropoka. TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye kila mmoja anamjua ni mwanamke wa aina gani na ni mwanamke ambaye ana hadhi gani. Kwa hiyo mtu yoyote angeweza kuongea tu kwa sababu labda angejisikia kuongea, lakini kila mmoja amekuwa akielewa jinsi yeye kama yeye TanashaDonna Oketch ni vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akipata mafanikio makubwa sana kwa muda mchache, na hivyo watu wengi wakimuonea gele na watu wengi wakitaka tu ili mradi TanashaDonna Oketch wamchokoe ili mradi aongee tu, lakini TanashaDonna Oketch atabaki kuwa strong woman na atabaki kuwa mwanamke ambaye siku zote yeye kama yeye anajielewa vitu ambavyo anavifanya, na yeye kama yeye ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli utaongea vitu vingi, lakini all in all TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wana heshima kubwa sana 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 katika nchi yake ya Kenya, lakini pia Afrika kote, kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa ama anajielewa kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti kutokana na mambo tofauti tofauti, lakini unachotakiwa kufahamu tu ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye yuko makini na anaelewa kitu ambacho anakisema au kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo watu wanaweza kuongea ambavyo wao watajisikia kuongea, lakini TanashaDonna Oketch always yeye kama yeye anabaki katika misimamo yake na hakuna mtu ambaye atamzuia mtu yoyote kubaki katika misimamo yake. So mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa WCB wanaonekana kumfesi TanashaDonna Oketch, wanaonekana kumwataki TanashaDonna Oketch kwa maneno ya kashfa, maneno ya dharau, lakini tu lazima mjue kwamba ebana, hakuna mtu alioanza na 100, kila mtu aliweza kuanza na moja. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch pale alipofika kwanza ni hatua kubwa sana bila hiyo lebo ya WCB. Zingatieni kama vile TanashaDonna Oketch ameweza kujibeba mwenyewe na akafika pale. Je, angekuwa katika lebo ya WCB ingekuwa kwa vipi? Hayo maswali lazima ujiulize wewe, mtu ambaye siku zote ukubaliana na mimi kutokana na ukubwa wa TanashaDonna Oketch, lakini kutokana na talenti ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa TanashaDonna Oketch na kumchukulia walinazi, lakini kitu hiko hapo kitakuja siku moja kuwatokea puani, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana yuko makini na anaelewa kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya. So shout out kwa wote ambao wanazidi kumgeia support TanashaDonna Oketch, shout out kwa wote ambao wanakubali kazi za TanashaDonna Oketch, shout out kwa wote ambao wanaendelea kusupport mziki mzuri in Africa. So ninachokusihi tu usisahau ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako, utakuwa umetisha sana.